Kitambo ya kwamba sitakuwa mtu wa kulalamika, nitakuwa mstari ya mbele kusema tulikuwa na problem ya masomo ya watoto wetu. We didn't look for somebody to blame. We looked for solutions. We hired more teachers, we built more classrooms, we changed the funding model. Tukawa na shida pale kwa kilimo, mbolea iko bei juu, wakora na matapeli ni wengi, mabrokers na cartels. We chose not to look for who to blame. We decided we are going to subsidize fertilizer, fukuza wakora na tupange kilimo. We digitized everything. Today we have a different. Leo mmesikia mbunge wenu anasema hapa kahawa imeamuka. Ile ilikuwa inauzwa 20 shillings, 30 shillings per kilo. Leo ni 100, 120, 130. It is because we looked for the solution, not anybody to blame. And that is, I want to encourage us, especially those of us who are leaders, tutafute vile ya kuwa part of the solution, not part of the problem. Tulikuwa na changamoto ya mambo ya NHIF, ilikuwa na madeni bilioni 30, ilikuwa ya watu wachache. We didn't want to blame the government that was or some other people. We decided we are going to develop a new model of delivery of health in Kenya. That is why we went to parliament, we changed the law, we created 5 pieces of legislation, we changed health delivery. Today, hapa Tharaka Nithi, 70% ya watu wa Tharaka Nithi wamejisajili ndani ya SHA. 70%. Among the highest in the Republic of Kenya. In fact, Tharaka Nithi ni county number 6 Kenya mzima kwa kujiandikisha kwa SHA. Mimi nasema pongezi. Hii Tharaka Nithi kwa hiyo SHA, nikiongea na nyinyi by leo, tumelipia wananchi ambao wameenda hospitali, tumelipa bilioni 1 172 million shillings in the last 1 year and 4 months. Hakuna any other insurance that has paid that kind of money. Wale walikuwa wanatuambia SHA haifanyi, wengi wa hawa ni mtu hajaenda hospitali, mtu hajawahi kuwa mgonjwa, ndio wanaongea na sauti ya juu. Lakini ukienda kwa vijiji utaambiwa mama fulani alikuwa hospitali alilipiwa 20,000, mzee fulani alilipiwa 50,000, kijiji fulani 100,000, 500,000, 1 million. The testimonies in villages overwhelm the naysayers na wale wanataka kuendelea na porojo ya zamani. So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii na Kenya kubadilika haiwezi kubadilika kiholela ama kwa njia rahisi. And I made up my mind long time ago that my mission is to change this country. Kubadilisha hii nchi. Kubadilisha nchi na kufanya siasa ni mambo mawili tofauti sana. Ukiendelea na kupanga siasa, siasa iko na makelele mingi na unaweza kuchanganyikiwa. And especially if you focus on the next election, you will not do anything. Our mission is to focus on the next generation of Kenya. How do we move this country forward? So mimi nashukuru sana kwa usaidizi wenu, and I am very proud of the record we have made. Hapa Tharaka Nithi tuko na barabara zinaendelea, zile zingine we are doing procurement, and I'm very confident. Mimi sina Wasiwasi yeyote kwamba mtihani ikifanywa mwaka ujao, hii mtihani tutapita na tutapita na flying colors because we have done our bit. Na watu wa Kenya wanaelewa. So tutashirikiana, tutarekebisha mahali bado haijashikana vizuri, but we are going to work together and build our nation. Na wauliza viongozi wale wengine wote, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani yako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation.